Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, hello Afrika Mashariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV. Karibu sana katika nukuu ya mnukuzi, na leo ni siku nyingine ya faida. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Kama kawaida, leo tena niko naye mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, Sheikh Nuruddin Kishki. Leo ametuandalia kitu gani? Twenzetu. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni siku nyingine ya faida Sheikh, ndani ya nukuu ya mnukuzi. Leo kuna jambo gani?
Leo tuna jambo adhimu adimu muhimu, maneno ya al-Imamu al-A'zam al-Imamu Shafi'i. Anatuambia, qalu sakatta wa qad khusimta,
Wameniambia umenyamaza wakati umechokozwa.
Qultu lahum inna aljawaba libabi sharri miftahu,
Nikawaambia kule kujibu ndiyo ufunguo wa shari,
wassamtu an jahilin au ahmaqin sharafun,
na kumnyamazia mtu mjinga au mpumbavu ni heshima kubwa.
Wa fihi aidan lisauni al'irdi islahu,
na pia kwenye kunyamaza pana maslahi makubwa ya kulinda heshima.
Ama tara al-usda tukhsha wa hiya samitatun,
hivi ukuwaona simba wakiogopeka ilhali wamenyamaza?
Walkalbu yukhsa la'amri wa huwa nabahu,
na mbwa hufurumushwa kwa mawe pamoja na kubweka kwake.
Kuwa kama simba kwa kunyamaza utaheshimika, usiwe na kelele nyingi kama mbwa utadharaulika.
Kishki TV, nuru ya dini yako.